Najua kuna mtu ambaye leo hii unatamani sana Mungu akuheshimu. Unaelewa? Akuheshimu kama Yoshua. Yoshua anaenda mbele za Mungu anamwambia Mungu, tutasimamisha jua hili, litasimama mpaka tutapigana vita na vita vitaisha. Lakini sio hivyo, kuna mtu anaitwa Elia anamwambia Mungu, simamisha mvua isinyeshe miaka 3. Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu wa kawaida kama sisi hapa, lakini aliomba mvua isinyeshe na haikunyesha. Ukisoma kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 17, 18 na kuendelea. Unaona? Kwa hiyo aliomba mvua ikunyesha. Najua kuna mtu ambaye unatamani hivyo. Unatamani uamrishe mbingu kwamba kuanzia sasa hivi pengine sitaki mtu fulani au sitaki kitu fulani kionekane kwenye ulimwengu wa roho. Unatamani, lakini unaona hauna nguvu ya kufanya hivyo. Unaona hauna uwezo wa kufanya hivyo. Unaona haiwezekani kwako kufanya hivyo. Nataka kuambia inawezekana. Inawezekana kabisa. Lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye au uvifahamu ili mbingu zikuheshimu, ili mbingu zikujibu, ili mbingu zikutendee, ili mbingu zitende sawa sawa na kile unachokisema. Unaelewa? Biblia inasema ukisoma kwenye Yohana sura ya 12 mstari wa 26, mtu akinitumikia anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena akinitumikia Baba atamuheshimu. Ushakutana na mtu ambaye anaheshimiwa na Mungu wewe? Mtu anaheshimiwa na Mungu ni yule mtu ambaye ukimwona unaweza kuhisi kwanza ni mwenda wazimu, kwanza unaweza kuhisi ni muongo, pili unaweza kuhisi ana illusion, tatu utahisi ni mchawi. Na ndio maana watu wengi ni rahisi sana kuamini uchawi kuliko kumwamini Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunaamini kwamba uchawi una nguvu kuliko Mungu, lakini kiuhalisia Mungu ana nguvu kuliko hata huo uchawi. Ukikutana na mtu ambaye ana nguvu ya Mungu katikati yake, kwanza hauwezi kabisa kumuelewa. Hauwezi kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo atakuwa anakuambia ambavyo unaona kama labda anakuchunguza au anakupeleleza ndo amevijua, lakini unakuta hapana, ni Mungu ndo amemwambia na ndio maana anakuambia wewe. Kwa hiyo watu wa hivyo kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo na wewe ukivijua vinaweza vikakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuheshimiwa basi na huyo Mungu ambaye anawaheshimu watu wengine. Kama vile ambavyo Mungu alikuwa anamheshimu Elia. Elia anatoa suggestion, Mungu anafanya. Elia anasema hivi, Mungu anafanya. Kwa sababu Biblia inasema ukisoma kwenye Isaya 41 mstari wa 21 inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Kwa kuna watu ambao wanapeleka hoja zenye nguvu mbele za Mungu na Mungu anazitiki zile hoja kwamba hii kitakaa hivi, hii itakuwa hivi, lakini hii itakuwa hivi kwa sababu mtumishi wangu amesema na mtumishi wangu ametenda. Kitu cha kwanza ambacho kitakufanya mbingu zikuheshimu au Mungu akuheshimu wewe na maombi yako na kila kitu chako ambacho unachokimiliki wewe leo hii, au wewe kama Tabitha, wewe kama Glory, wewe kama Aneti, pengine wewe kama Renata, pengine wewe kama Neema, pengine wewe kama Miriam, pengine wewe kama Grace, pengine wewe kama chochote, jina lolote. Ukitaka kwamba Mungu akuheshimu, basi cha kwanza kabisa ni kumtumikia Mungu. Biblia inasema kwamba mtu akinitumikia, unaelewa? Akinitumikia, inaanzia na akinitumikia. Kwa hiyo na mwishoni nakuja kumalizia Baba atamheshimu. Kwa kitu cha kwanza ambacho kitakufanya wewe mbingu zikuheshimu au Mungu akuheshimu ni kwa kumtumikia Mungu. Kumtumikiaje? Tunajua kabisa mtu anayekuwa anamtumikia mtu, na maana anakuwa mtumwa wa yule mtu. Na mtumwa ni mtu ambaye anafuata sheria na amri na kanuni za kila kitu ambacho kiko kwenye ile ndani ambayo anatumika. Kwamba kama umemwambia kwamba labda saa 8 ndipo chakula cha mchana kinatakiwa kiwe tayari, basi mtu yule saa 8 anakuwa tayari ameshaandaa chakula cha mchana. Lakini wakimwambia kwamba saa 9 unatakiwa umedeki nyumba, huyo mtu ataamka saa 9 ili adeki nyumba kwa sababu anategemea kupata mshahara. Na ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho, na ndivyo ilivyo na kwa Mungu. Kama unataka Mungu akuheshimu, tangulia kwanza kumheshimu Mungu wewe mwenyewe. Naelewa? Biblia inasema kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Ukisoma kwenye Mithali 15 mstari wa 33. Kwa hiyo kama wewe kweli unataka heshima, unataka Mungu akuheshimu, unataka mbingu zikuheshimu, utakaposema neno, utakaposema jambo, basi mbingu ziachilie lile jambo, mbingu zifungue lile jambo, mbingu zikuoneshe, mbingu zikufunulie. Jifunze kumheshimu kwanza Mungu. Jifunze kumfahamu Mungu, jifunze kutumika kwa Mungu, mtumikie Mungu, fuata kanuni na sheria za zile ambazo Mungu anakuwa anakupa. Naelewa? Yaani kama Mungu amesema kwamba waheshimu baba yako na mama yako, nenda na hicho kitu. Mungu amekwambia huku usiende, kule usiende, usiende. Watu kama wakina Yoshua ni watu ambao mbingu zilikuwa zinawaheshimu kwa sababu yale ambao waliambiwa na Mungu ndio ambayo waliotembea nayo. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, Mungu anamwambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Na kweli kitabu cha Torati hakikuondoka kinywani mwa Yoshua mpaka Yoshua anafika kipindi anawaambia wana wa Israeli kwamba chagueni nyinyi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Yoshua anajua kabisa kama kweli nataka mimi Mungu aniheshimu au aje akilinde kizazi changu kijacho, ni lazima mimi nianze kumheshimu Mungu, lazima mimi nikubali kumtumikia Mungu, niwe mtumwa wa Yesu Kristo, niwe mtumwa wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye unataka leo hii mbingu zikuheshimu, mbingu zikusikilize, mbingu zifunuke kwa ajili yako, mbingu ziseme kwa ajili yako, jifunze kumtumikia Mungu. Unaelewa? Jifunze kutumika. Kama vile tu wale dada ambao wanafanya kazi za nyumbani, ili kusudi bosi akuongezee mshahara, ni lazima uwe unajituma. Ni lazima uwe unaonekana unafanya kazi kwa bidii. Hawezi kuongezea mshahara kama unalala. Hawezi kuongezea mshahara kama unafanya kazi kwa uchafu, hawezi. Lakini kama unafanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu, lazima bosi wako ataguswa kwamba leo tulikuwa tunamlipa 100,000, hebu kwa nini tusimlipe 120,000? Huyu binti anajituma, huyu kijana anajituma, huyu kaka anajituma, kwa nini tusimuongezee ikawa 120,000? Lakini haya yote yanatokana na nini? Kwamba huyo mtu amekubali kutumika. Na ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho, kwamba the moment ambayo Mungu anakuambia fanya hiki, fanya kile, katumike huku, katumike kule, katumika, nenda kafanye hivi, nenda kajionyeshe kwa Ahabu, nenda kajionyeshe. Mungu anakuambia nenda Misri kazungumze na Farao, nenda kazungumze naye. Na leo Mungu anakuambia nenda kamwambie, nenda kafanye hivyo. Endelea kumtii Mungu. Biblia inasema kwa mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikubali kutumika, mkikubali kufuata zile sheria ambazo mnaweka, mtakula mema za nchi. Mema ya nchi ni pamoja na mbingu kukuheshimu, ni pamoja na Mungu kukuheshimu. Mtu ambaye anaheshimiwa na Mungu, ukikaa naye kwa haraka haraka utahisi kama ana illusion, unaelewa? I've been in that situation. Mtu anakufuata anakuambia nina 1 2 3, unamwambia sawa, Mungu ameniambia hivi, na mtu anauliza amekuambia saa ngapi? Unaelewa? Maana yake mimi jambo langu nimekuambia sasa hivi, Mungu amekuambia saa ngapi? My dear, mambo hayaendagi hivyo. Mtu yote ambaye anamtumikia Mungu kwa uaminifu, lazima Mungu atajifunua kwake, hawezi kumficha jambo lolote unless Mungu anajua kwamba jambo litamuumiza mtumishi wangu. Lakini kama anajua litamuumiza, Mungu anamfunulia mtumishi wake kila jambo, hawezi kumficha. Unaelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Kama unataka mbingu zikuheshimu, kubali kutumika. Na discuss kwamba labda Mungu, mwaka huu kuna mambo haya na haya ambayo mimi nataka, wewe Mungu unasemaje? Na unataka Mungu akujibu, hakikisha unakubali kumtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu hatakuacha, hatakupungukia. Mungu yaani ndio maana unaambiwa, Simeon anasema kusoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 25, anasema kwamba Roho Mtakatifu akamsemesha akamwambia, hutokufa mpaka umuone yule mtu ambaye ataleta ukombozi juu ya Yerusalemu. Unafikiri ilikuwa ni rahisi? Watu kama hao mbingu zinawaheshimu, watu kama hao mbingu zinaweka mihuri na ahadi kwao. Kwa nini? Uaminifu wao mbele za Mungu, jinsi ambavyo wanatumika mbele za Mungu, jinsi wanavyomfanyia Mungu kazi yake, jinsi ambavyo ni waaminifu, jinsi ambavyo wanamtafuta Mungu, wanakubali kuacha kila kitu kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo watu kama hao hata mbingu zinawaheshimu kwamba huyu kweli amekubali kuacha kila kitu, ngoja tumpe. Lakini kitu cha pili ambacho kitakusaidia mbingu zikuheshimu au Mungu akuheshimu na akujibu maombi yako kama unavyotaka ni kwa kumfuata Yesu. Wengi tunafikiri labda kwa kutumika tu kama hivyo namtumikia Mungu nafuata torati inatosha. Hapana. Yesu anasema kusoma kwenye Yohana 14 mstari wa 6 kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Na tunaona hapa kwenye kitabu cha Yohana 12 mstari wa 26 anasema mtu akinitumikia na anifuate. Huyu ni Yesu anasema hivi kwamba mtu akitaka Mungu amheshimu basi amtumikie Yesu, na sio tu kumtumikia Yesu basi amfuate, kwa sababu unaweza ukawa unatumika lakini kwenye kutumika unaweza usifuate sheria. Ndio maana nimesema kuna yule mfanyakazi ambaye ni mtumwa lakini hafuati sheria, lakini yule ambaye anafuata sheria ndio yule ambaye anapewa kitu. Kwa kama na wewe unataka mbingu zikuheshimu, unataka mbingu zikujibu kama zilivyokuwa zinamjibu wakina Yoshua, wakina Elia, basi unachotakiwa kufanya ni kwa kukubali kumfuata Yesu. Umekubali kutumika, Mungu akutumie vile anavyotaka yeye, akuongoze vile anavyotaka yeye. Lakini hapa ni kwa kukubali kumfuata Yesu. Yesu anasema nini? Yesu anatenda nini? Yesu yukoje? Tabia yake ikoje? Yupo mtu wa namna gani? Naelewa? 5 kwamba ishini kama wana wa nuru. Naelewa? Yeye ndio tunatakiwa tuende. Biblia inasema kwamba mkienenda katika Kristo Yesu, unaelewa? Kama vile alivyowapenda nyinyi, Basi na nyinyi endeleeni katika hivyo, mkienenda katika kumpenda Kristo. Yaani na sisi tunatakiwa tuishi na Yesu. Kama unataka mbingu zikuheshimu, kubali kuishi kama alivyokuwa anaishi Yesu. Yaani maisha yako yamuoneshe kabisa Mungu kwamba kweli sasa wewe ni mtu ambaye Kristo anaishi ndani yako. Ni mtu ambaye unatamani Mungu akutendee jambo. Kwa siku ya leo video yetu itaishia tu hapo. Pointi zetu ni tatu tu. Kubali mtu kumtumikia Mungu, tumika kwenye kile kitu ambacho Mungu amekwambia ukutumikie. Cha pili, mfuate Kristo. Alafu cha tatu, kaa naye, alafu uone kama mbingu zitakuheshimu. Zitakuheshimu kwa sababu Biblia inasema kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Biblia imesema tena mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Kwa hiyo ukimtumikia Yesu, ukimfuata na ukikaa naye, mbingu zitakuheshimu. Chochote ambacho utakachokuwa unakiomba utakuwa unakipata. Ni aidha kwa kupewa jibu hapana au kwa kupewa jibu ndio. Na Mungu atawekeza kwako. Na ndio maana Yesu anasema nimewapa mamlaka. Haya mamlaka tunayapata vipi? Kama tukikubali kukaa na Kristo. Mamlaka kukanyaga nge na nyoka sijui na kitu gani, hayo yote tunayapata kama tukikubali kukaa na Kristo, tukikubali kutumika, mamlaka atatupa. Na ndio haya mamlaka atakao tunatumia kwamba tukisema kwamba mtu huyu pona, uwe mzima, mbingu zinatuheshimu, zinaachilia uzima kwa yule mtu, kwamba mbingu zinaenda zinaingia kwenye ile vita kwamba yule mtu anakuwa ni mzima. Lakini wengi wetu hatuwezi kutumia hiyo mamlaka kwa sababu sasa hivi imekuwa ni rahisi sana watu kuamini nguvu za giza kuliko kumwamini Mungu. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatunza. Amen.